Kitu gani ambacho mliwahi kukutana nacho ukaona huyu mtu amenifanyia hiki kitu kwa sababu tunafanana?
Naomba nijibu. Alifanya interview na nikaenda kufanya kazi.
It's very true.
Ah.
Yeah.
Alafu ikawaje wakati ulipoenda kufanya kazi?
Hawakujua ni mpaka tulivyowaambia, lakini hawakujua kabisa kama sio yule ambaye alifanya interview.
Sasa yeye alienda na vyeti vya kwako ama alienda na vyeti vyake?
I think kwa sisi unahitaji vyeti. Ni mimi tu kwa sababu walitaka kufanya demo nikafanya mimi, lakini ilipofika wakati wa kufanya hiyo kazi yenyewe, mimi nilikuwa siko kwenye wakati ambao naweza kushiriki. Kwa hiyo nikamtuma yeye, akaenda akafanya, alipomaliza akaniambia kila kitu kiko sawa, and then nikampigia producer nikamwambia unajua aliyekuja sio yule aliyefanya wa kwanza. Akasema ha, okay, huyo huyo ataendelea. Kwa hiyo
Kwenye maisha yenu wakati mnasoma, labda turudi nyuma kidogo, wakati mnasoma ilikuwa inasumbua au ilikuwa ina faida?
I think niseme ilikuwa ina faida.
Kwa nini? Moja ya vitu ambavyo unakumbuka ilileta faida ni nini?
Kufanana kwetu kwa unaweza ukajikuta hata mwalimu hajui yupi ni yupi.
Ajui yupi ni yupi.
Kwa hiyo kama umefanya kitu kizuri basi utapata compliment, wakati kama sio wewe. Kwa hiyo yeah.
Nakumbuka mimi nilikuwa kwenye one of the position. Kwa hiyo wakati mwingine kama zinapokuwa zinatolewa adhabu, ina maana kwa sababu mimi niko huko kwa upande mfano wa walimu, huyu naye anaweza kuja. Anafika na hamna mtu anayejua. Kwa hiyo anaweza kuplay part ya Regina. Yeah.
Yeye wewe unaondoka, yeye anabaki.
Yes.
Hem, niambie kwenye swala la mahusiano ikoje?
Inachanganya, lakini kama tuna wenyewe tunajua kwamba jamani huyu au let's say huyu sio wangu.
Huyu sio wangu. Kwa hiyo unawahi kujisema jamani, ukitaka ukiona nataka kukumbatia unasema sio mimi.
So
Yeah. Uzuri sisi tuko tofauti na unajua mapacha wa kiume ndio nasikia wanayo tabia ya kuchanganya habari, tunasikia.
tunasikia kwamba wanachanganya habari.
Lakini mimi na huyu binti pamoja na kufanana sana, lakini kwenye swala la mahusiano kila mtu kuna mipaka.
Yes.
Yeah.
Hamjawahi kuchanganya mtu?
Hatujawahi kuchanganya mtu.
Haujawahi kukutana na mtu akang'ang'ania ni wewe wakati sio yeye?
Hiyo ya kung'ang'ania hiyo ni kawaida hata sasa hivi.
Kwenye dating ilikuwaje?
There's a time mimi nilikuwa sipo, nilitoka nje ya mji and then nilivyorudi kuna mtu akaning'ang'ania akijua kwamba ni Tina. Mimi ninamwambia kwamba sio mimi, ananiambia nimekutana na wewe, ni wewe, I know it is you, tumeongea. Nikamwambia sio mimi, lakini mwisho wa siku alikuja kugundua na akashangaa sana sana sana.
Bwana, asanteni, nashukuru.
Karibu.
Tutaongea baadaye.